Na wasalimu tena wapendwa mnaonisikiliza na kuniangalia, na Yesu atupe nguvu ya kupokea tena fundisho ambalo tunalikuta au mafundisho ambayo tutayakuta au tutayaona katika masomo yetu ya leo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 8 na Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 35 hadi 40. Somo la kwanza kwa kifupi, tunaona kwamba Wakristo wa kwanza huko Yerusalemu wanadhulumiwa, wanateswa kwa ajili ya Kristo Yesu, na hivyo wanakusanyika na kutawanyika baadaye pia, kwa kuwa wanataka kuendeleza na kupata Wakristo wengine. Madhulumu yale hayakuwa na ubaya kwa 100%, yaliwafanya wapate akili, wapate nguvu, sio ya kubaki pale Yerusalemu, bali watawanyike waende mahali pengine. Lengo ni kulipeleka neno, ni kuhubiri neno kwa wale watakaolipokea watakaa nalo, kwa wale ambao hawatapokea basi itakuwa kinyume kwao. Lakini lengo kubwa hasa ni kumrudia Mungu na kuanzisha mahusiano mapya na Mwenyezi Mungu, japo waliishi katika kipindi cha majaribu na magumu sana dhidi ya imani ambayo waliipokea. Wapendwa mnaonisikiliza, huu ndio mwaliko kwetu sisi sote nyakati zetu hizi, kwamba tulipeleke neno la Mungu kwa watu wa nyakati zote ili wamfahamu Kristo na Baba yetu mwema wa mbinguni aliyemtuma. Na huo ndio ujumbe ambao ni mwendelezo wa lile somo la jana ambalo tunaagizwa tupeleke habari njema kwa watu wote, tukawahubirie watu, kwa sababu wengi bado hawajamfahamu Kristo. Katika somo letu la pili, Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35 hadi 40, Yesu Kristo anadhihirisha wazi kuwa yeye ni chakula cha uzima, na anatoa ahadi kuwa yeye ajaye
Tuendelee tu, tutakata hapo.
Okay. Na anatoa ahadi kuwa yeye ajaye kwake hataona njaa na anayemwamini hataona kiu kamwe. Yesu hapa anatufundisha kuwa nje yake hakuna uzima, hakuna uhai wa milele, hakuna uzima wa milele. Na hivi tunaona ya kwamba usalama wetu upo katika shibe ya Kristo kama chakula cha kweli anavyotusisitizia mwinjili Yohane. Hii shibe ya kiroho ni tunahitaji sana katika maisha yetu na makuzi yetu, kwa sababu Kristo alisema tusipoishiriki shibe hii, chakula hiki, tutaona njaa, tutaona njaa. Na kinyume chake tukishiriki chakula hiki hatutaona njaa. Na kuna faida nyingine ambazo tutaziona huko mbele kwa habari ya kula chakula, kula mwili na damu yake. Ni katika chakula hiki Yesu anaendelea kutuahidi kwamba hatutatupwa nje, kwa sababu anakaa nasi na sisi tutakaa ndani yetu. Na tukiwa katika Yesu Kristo hatuwezi kutupwa nje na hakuna mtu atatutoa katika uwepo wake ndani mwetu. Na Yesu Kristo anatufundisha tena kuwa kuna umuhimu wa kuyafuata mapenzi ya Mungu na kuyaishi, na ndiyo maana hataki kumpoteza yeyote. Tuombe basi neema ya kuitikia mwaliko huu ili hatimaye tuupate uzima katika Kristo. Na Yesu daima anapenda kutimiza na alitimiza mapenzi ya Mungu, na mwaliko ni huu, hata sisi tunaoishi nyakati zetu tutimize pia mapenzi ya Mungu kwa kufuata kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha na anachotuelekeza katika somo la Injili kwa namna ya pekee siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.